Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Kazi hii ya kupandisha hadhi baraza la mji Chake Chake inakwenda kwa mujibu wa sheria. Wataalamu walionitangulia wameyaeleza vizuri, na mimi nimesema sitaki kurejea. Mimi msimamo wangu na focus yangu kwenye jambo hili, haitoshi kusema tunapandisha hadhi tu, lakini lazima kazi ya manispaa sasa iendane na hadhi ya manispaa inavyotakiwa. Sasa furaha ya kwanza ni kupandishwa hadhi, lakini kazi kubwa ambayo ndani yake inaweza isiwe na furaha sana ni kuhakikisha kwamba manispaa husika inafanya kazi kukidhi vigezo na hadhi inayoendana na manispaa kama inavyotakiwa katika sheria. Msingi wake nini? Msingi wake, tumetoka kwenye baraza la mji tunakwenda kwenye manispaa. Tukiangalia eneo la huduma, maana yake sasa huduma ziimarike, ziende katika hadhi ya kimanispaa. Na ili huduma ziimarike, sisi wengine tumeelekea sana kwenye upande wa fedha fedha huku, lazima tuwe na miundombinu, tuwe na vyanzo vya kuhakikisha tunakusanya vizuri. Maana miundombinu ni jambo moja, lakini na usimamizi ni jambo jingine. Leo sitaki nitoe takwimu ambazo baraza la mji hapa wanakusanya, lakini naamini wao wenyewe wanajua, mkuu wa mkoa anajua, waziri anajua, katibu mkuu anajua, na wenyewe wanajua. Tunakwenda kwenye manispaa, twende tukapambane, tu pull up our socks, tuhakikishe tunakwenda kukusanya vizuri. Na ili tukusanye vizuri kuelekea kwenye hizo huduma ambazo tunaenda kuwapa watu, lazima tuondoshe muhali. Hili jambo nimekuwa nikilisema sana serikalini tokea nimeingia nikiwa makamu wa pili wa rais, lakini tokea nikiwa mkuu wa mkoa, tokea nikiwa mkuu wa wilaya, tokea nikiwa pale hazina, nimekuwa nikilieleza sana jambo hili. Huwezi kutumia kama hujakusanya. Mipango ya matumizi inakuja kwanza kwa kiwango cha kukusanya unachokipata. Kwa hiyo ndugu zangu wa manispaa, leo furaha ni kubwa, na mimi nawaunga mkono kwenye furaha, na mimi pia nimefurahi. Lakini sasa kazi hii, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi, meya pamoja na timu yote, twendeni tukafanye kazi ya mkuu wa wilaya na kazi ya mkuu wa mkoa iwe rahisi. Tusimtoe ofisini baada ya kufanya kazi za mkuu wa wilaya akaja kufanya kazi za manispaa. Hilo jambo halitawezekana. Asiache kazi za mkuu wa mkoa akaja kufanya kazi za manispaa, hilo jambo halitawezekana. Na niwaambie, nimekuwa nikisema mimi nakuwa sina mhali sana kwenye vitu hivi. Ukicheza na fedha zetu, maanake unacheza na maisha ya Wazanzibari. Hatutakuwa na huruma. Kwa hiyo wale ambao wazee mna maduka hapa, kwa kutumia nafasi zenu mnasema hili la meya, hili la diwani, hili la sheha, hili la nani, hivyo vyanzo vya mapato, hizo fedha ziende serikalini. Hayo ndio maelekezo yangu. Raha yake kazi hii, kuna macho mengi inaziangalia.
Watu wengi wanakwenda kuyaangalia haya. Kwa hiyo sisi tukiona pahala palipolegea, taarifa tukizipata kutokana na vyanzo mbalimbali, tutasema tu hapa sasa tunahitaji tuweke vizuri ili tuweze kutoka manispaa tuelekee kule ambako tunakusudia kwenye jiji. Sasa ukienda kuzubaazubaa hutatosha kusimama hapo pahala, na sisi hatutakuwa na lazima hiyo, kwa sababu wengine wapo wenye uwezo. Kwa hiyo naomba sana, twendeni tukasaidianeni kazi, twendeni tukatimize majukumu yetu ili tuhakikishe kazi hii inakwenda vizuri na tunatimiza yale malengo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi. Dr.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.